Kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo, na leo tumekuja kuongea mambo mbalimbali yanaendelea kwenye michezo, hususan vuguvugu la dabi ya Kariakoo. Hapa niko na mwenyekiti. Mwenyekiti, mambo vipi?
Salama, habari za kwako?
Kwema sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Mwenyekiti, mmedhamiria, mmeanza na msemaji wao miaka miwili,
Hatujadhamiria sisi, bali sheria za mpira ndizo zilizomhukumu, kwa sababu yule amehukumiwa na kamati ya maadili ya TFF, sio Simba. Ukienda wrong na sheria za mpira, wanaosimamia sheria za mpira watakuhukumu.
ila nyie ndio mko mnampitisha long
Yeye mwenyewe maneno alikuwa hatumwi na Simba, yale alikuwa akiyazungumza kutoka mdomoni kwake, kinywani kwake, moyoni kwake. Yeye aliona kwamba kuzungumza vile pengine ndio anaipaisha Yanga, kwamba pengine kuzungumza maneno ya ovyo ovyo, kutukana watu, kukashifu watu, kufanya hivi. Lakini tulishamuonya mara nyingi kwamba yale maneno yake yatamletea madhara siku yatamkosti. Hata baba yake mzazi alishamuonya, lakini bado akaendelea kwamba akifikiria kwamba ili apate jina kubwa Yanga Afrika kuzungumza yale maneno ya ovyo ovyo. Leo kimemkuta.
bani wasemaji wawili, Manara alikula miaka na huyu tena miaka mule mule.
Yeye alitaka kwenda nyendo za Manara kwa sababu yeye alitaka kuchukua nyendo zile zile za Manara, kwa sababu hata Manara usemaji wake ni ule ule wa yeye, kama alivyokuwa anasema yeye wa kulopoka lopoka. Kwa hiyo akafikiria kwamba ili jina atalitengeneza kwa kuzungumza kulopoka lopoka, kukashifu watu, kuvikashifu vilabu vingine, kuwakashifu viongozi wa chama cha mpira au vyama husika. Lakini nafikiri TFF imetenda haki.
Imetenda
TFF imetenda haki. TFF imefanya kazi yake sahihi. Na kama TFF itaendelea kufanya kazi sahihi kama hivi, mimi nafikiri ndicho tunachopiga kelele kila siku kwamba kusimamia sheria. Huwa wanaamua tu kuto kuzisimamia vizuri sheria. Lakini wahuni kama hawa, wengi kama hawa, wakipigwa nyundo kama hivi, mpira wetu utatulia. Sawa sawa. Mpira wetu utatulia na utakuwa. Sio kwa hawa tu wasemaji. Sawa? Sio kwa hawa wasemaji tu au sio kwa mashabiki tu, hata kwa marefali. TFF waamue kufanya kazi yao kama hivyo walivyofanya.
pengine hapa ndo tumejua, tumeona utofauti kati ya semaji la CAF na semaji mwingine.
Sasa wewe ukiwa msemaji wa CAF, maka nchi za Afrika, unazungumzia nchi za Afrika. Wewe msemaji wa Tanzania unazungumzia mikoa ya Tanzania na vijiji vya Tanzania. Yupi hapa aliyokuwa juu? Lazima huyu
Kumbe huyu alikuwa anazungumzia mikoa na vijiji.
wa CAF maka anazungumzia Afrika. Anazungumzia Afrika. FIFA inamuona, amegraduate. Kwa hiyo anatakiwa alama hata usemaji wake azungumze kwa weledi zaidi, kwa sababu kwa nchi mengine kuna wasemaji wana ujuzi wa kuzungumza zaidi. Kwa hiyo ili uweze kushindana nao, uweze kucompete nao, lazima utulie, uhakikishe unazungumza mambo yale ambayo yanaendana na mpira na sheria za mpira na misingi ya mpira.
Watu walikuwa wanamwambia, watu walikuwa, upande wa pili walikuwa wanasema ni comedy sana.
Hilo swala la comedy ndio kama hivyo. Wao walikuwa wanasema comedy, maneno yao ziaka ziaka, na ndicho kilichomkuta msemaji wao. Wao walifikiri kwamba msemaji wao ndio anazungumza vizuri, kumbe comedy alikuwa msemaji wao.
Ndio comedy.
Ndio comedy. Sikimemkuta hicho, semaji analikuta limetoka ndani ya tundu. Semaji limetoka tunduni yani. Ndege katoka tunduni.
Yenyewe.
Limetoka tunduni semaji la CAF Ahmed Ally. Tumepata msemaji kweli kweli. Wewe kama wasemaji wote wa vilabu, yule mtu mmoja anawashinda wote wale, hata wakiungana, lakini anawashinda kabisa.
Ahmed Ally.
Kile chuma rafiki yangu, kile chuma. Unajua siku moja niliuliza huyu Ahmed Ally mtu wa wapi? Kumbe Makonde wa Mahuta huko. Sasa watu wengi wa Mahuta huko wanaongeaji sana. Nikasema ni kweli kwa sababu nishawahi kuishi nao, watu wa huko wanajua sana kuongea. Kwa hiyo anajua anaongea hichi kipi kibovu, hichi niongee kizuri. Na nafikiri ni kijana ambaye alilelewa kwenye misingi ya dini. Baba yake ndiye alikuwa shehe huko, naambiwa huko.
Hata huyu mwingine babake nani si naye ni dini?
Sasa baba yake ni dini, lakini si unaona alivyosema kwamba huwezi pengine kulia kwa mama yake, kwa sababu inaonekana mzee na mama mida fulani walitengana.
Wali
Kwa hiyo kakulia kwa mama, na ndio maana akasema amemjengea nyumba mama, sio baba. Yeye ndiye aliyomlea. Sasa unaweza kuta inategemea alilelewa katika misingi gani. Inategemea.
au hicho ndio kimemtafuna.
Si uone hata uzungumzaji kwa ovyo ovyo, akifanya hivi anatukana, akifanya hivi. Kama unaona siku ile pale mbele yake yuko na muhuni anapiga mtu. Alafu yeye wala hachukuli hatua yoyote. Anamwambia wewe bwana nenda bwana. Wewe nenda tu. Mtu kishapigwa. Alishindwa kuelewa kwamba yeye ana cheo gani ndani ya klabu ya Yanga. Yanga ni klabu kubwa, sawa sawa. Tunasema Yanga ni klabu kubwa Tanzania na Afrika. Taasisi ile ni kubwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye taasisi, hata maneno ya kuongea unatakiwa uangalie, ujichunge kwamba unaongea nini, kwa sababu unakuwa ni kioo cha jamii. Sawa sawa. Hata sisi mtu tunaongea kwenye kahawa, hatufiki sana mbali sana kwenda kukashifu sana watu au kutukana watu. Ila yeye anakwenda mbali zaidi.
Yeye alikuwa anaenda mbali.
Sawa?
Anakwenda mbali zaidi. Unakumbuka alimtukana mpaka Mgunda. Wakati akijua Mgunda alikuwa mchezaji mpira wa timu ya taifa, timu ya Coastal Union, amelifanyia mambo makubwa taifa, sawa sawa, kocha wa Simba Sports Club, sawa sawa, lakini akaenda kumtukana. Sawa, watu wakamuombea ombea radhi. Mgunda mtu mzima, Mgunda alikuwa mcheza mpira, aliamua kumsamehe.
Tuje kwenye dabi, kama mmeipozesha hivi, mmeanza kuwatumia na kunguru na mnaipozesha dabi.
Kumsamehe kama kijana wangu. Mpira wa Simba na Yanga ndivyo ulivyo, lakini mimi najua ile kunguru hakutumwa na Simba. Kule Avic Town ni polini. Avic Town ni polini karibu na baharini, kuna miti mingi. Kwa hiyo kule kunguru, kwa kuta tai, kwa kuta nini, ni vitu vya kawaida, kuta nyani, kule wala usishangae.
Ila akachukua bipsi kutoka nayo.
Ndio nasema hivi, kwani kunguru si kawaida? Kunguru hata hapa ukiweka kipande cha nyama anakuja anachukua anaondoka. Si hata mtu unaona, kunguru anakuja anachukua. Hata mboga ukiweka nyumbani umekatakata umeweka samaki pale, kunguru anakuja anadokoa anaondoka. Sio Town tu. Hili ni kunguru kachukua kile amejisikia.
Amependezwa.
Amependezwa na kuchukua kile nini kile bipsi ya mazoezi. Sawa? Kwa pengine kama ilikuwa ya kijani au ya njano, yeye ameona ni vizuri, pengine atakwenda kutengeneza kwenye kiota chake kama kufunikia ile kama asipigwe na mvua.
Upande wa pili anasema huu mwezi wa Ramadhani kwa lazima vitu vya nje ya uwanja havifanyi kazi. Maana yake majini yamefungwa na vitu vingine vimefungwa.
Hayo wanasema wao. Hayo wanasema wao. Sisi hatujafanya kitu chochote. Sisi tunajua kama klabu ya Simba, wanachama wa Simba, washabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba. Sisi tunajua mpira, kwenye sheria za mpira uchawi hakuna.
Nyinyi ndio mnawafanya mpaka waruke mageti.
Sisi kwenye sheria za mpira, swala la uchawi kwenye sheria za mpira hakuna uchawi. Sisi tunachojua mpira ni kuiandaa timu. Sawa sawa, kuiandaa timu, wachezaji wapate mishahara vizuri, wapate maradhi vizuri, mwalimu alipwe vizuri, Sawa sawa, timu itafanya vizuri. Lakini hayo mambo ya kishirikina pengine wao, sisi hatujui kitu. Hivi sisi tumesha graduate. Sisi tumesha graduate. Sawa sawa, tuko mbali. Simba ni timu kubwa, unapozungumzia timu kubwa Afrika 10, Simba ipo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sasa tukarudi nyuma kwenye mambo ya kienyeji yenyeji.
Mambo ya kizamani.
Sasa hivi tunaangalia mpira wa kisasa. Mambo ya kizamani, si kuchukua majivu, si kutupia huko, hatupo tena.
Mshatoka, ila mlikuwa gepo mshatoka.
Sisi tunachoangalia kwamba ukitaka matokeo, ukitaka maendeleo ya timu au matokeo ya timu, sajili vizuri, sajili wachezaji wazuri, ihudumie timu vizuri, ipate facility zote, timu itafanya vizuri.
Yaani mbona sasa wenyewe kwenye mechi zenu unakuta basi linaingia tupu, wachezaji wanapitia mlango wa nyuma. Wanasema kuna vitu aga mnavitega,
Wao. Ndio nimekuambia mtu wa imani, kwa sababu wale watu ni watu wa imani, bado hawajatoka huko. Nimekuambia kuna ukubwa wa timu, hawajafikia level yetu sisi tulipo. Wakifikia hapa wataachana na vitu hivyo.
vitu vya ajabu.
Wewe umeshawahi kuona Manchester United hata siku moja basi linaingia peke yake? Au Real Madrid au Arsenal?
Ni Tanzania tunaona.
Ni Tanzania. Na kwa timu gani inafanya hivi? Timu gani inafanya hivyo?
Pacha wenu.
Yeye. Simba umemwona anafanya hicho kitu?
Na nyinyi mshawahi kutoa basi kinyume nyume umbali mrefu sana.
Kinyume nyume dereva anageuza. Dereva aliamua kuligeuza gari ili atakapokuwa anatoka na wachezaji wake asipate tena tabu ya kugeuza geuza, muda ule inakuwa mpira umeisha. Kunakuwa kuna fujo fujo nyingi, unaweza kumgonga mtu. Na hasa ukiangalia usiku, watu wengi ule mpira unapokwisha watu wanakuja kulizunguka basi. Sasa ile asipate tabu, akiamua anakwenda moja kwa moja tu. Ule ni utaratibu wa dereva kwamba nitaondokaje ili nipate urahisi wa kuondoka.
Ni utaratibu wa dereva. Upande wa pili wanasema kuwa Elie Mpanzu Kibisawala atageuka beki kwa Israel Patrick Mwenda.
Mimi niseme tu, unajua watakuwa wanachekesha. Israel Mwenda hajafikia level ya Elie Mpanzu. Hajafikia level ya Israel Mwenda hajafikia level ya kumkaba Elie Mpanzu.
Israel Mwenda
Sawa, Elie Mpanzu ameshakwenda kufanya majaribio mpaka Genk. Fikiria timu kama ya Genk Ulaya inashiriki Europa League, kumchukua mchezaji kama yule kwenda kufanya kule. Sasa ni vitu viwili, ni vitu 10 tofauti.
vitu, ila anasema alifeli kule.
10 tofauti. Nani?
Ni Mpanzu
Hakufeli. Elie Mpanzu hakufeli. Watu wasijaribu kudanganya kitu. Elie Mpanzu hakufeli. Hawa jamaa wao ni watu kurusha habari za uongo. Mpanzu hakufeli. Walipokwenda kule, Mpanzu amekwenda amekutana na mtu mwingine kutoka Nigeria. Walikuwa wachezaji hao wawili kutoka Nigeria na yeye. Sawa sawa. Amekwenda kule mechi mbili amefunga Mpanzu. Mechi mbili amefunga Mpanzu.
amefunga.
Sasa yule kijana wa Nigeria na Mpanzu walitofautiana kidogo tu miaka. Huyu wa Nigeria miaka yake iko chini zaidi. Kwa hiyo wazungu wanajaribu sana kuangalia mtu wa miaka ya chini ili kwa sababu ya matarajio ya Mafanikio ya baadaye.
Ila Mpanzu si ana miaka 21?
Sawa, kama na 21 bila pia alimkuta na 18. Yule kama alikuwa na 18 au na 17, tutamchukua yule kwa sababu anajua huyu ataisaidia timu na pia atatuletea hela tukauza baadaye miaka 7 ijayo. Vitu kama hivyo wazungu wanajaribu kuangalia, sio kama alishindwa.
Aziz Ki kamwahidi Mavunde zawadi kama kawaida yake. Na zawadi yake tunaijua.
Mimi nafikiri yeye kama Aziz Ki amekosea, angemwahidi mkewe Hamisa Mobetto.
Angemwahidi nani?
Mkewe Hamisa Mobetto. Mwahidi Mavunde atakuwa amekosea. Kwa sababu hapana, yeye angemwahidi rafiki yake mkubwa na wakaribu yake Hamisa Mobetto.
Si rafiki yake.
Angemwahidi Hamisa Mobetto. Sawa sawa. Na ukiangalia Hamisa Mobetto ni Simba Sports Club. Kule amekwenda tu kwa sababu tu ya mumewe, basi inabidi tu ili ampe support. Angemwahidi mkewe kwanza. Mimi ningemuona amefanya kitu cha maana sana. Sasa unakwenda kumwahidi Mavunde, Mavunde ndiye anayemwekea maji ya kuoga.
Hamna, si anamwahidi.
Mavunde ndiye anayemfulia nguo. Atakuwa muahidi mke wake bwana. Kama zawadi angemwahidi mke wake, bwana mimi nakwenda nitaifunga Simba kama zawadi yako kwa sababu ndio kwanza nimekuoa.
Zawadi.
Sawa sawa.
Kawaoa Simba.
Sawa bwana. Sio kwa wao Simba. Nakwenda kukupa zawadi. Nasikia? Kwa sababu nawafunga Simba kwa sababu ni mechi ya dabi. Sawa sawa. Hii itakuwa kama zawadi yako. Aseme hicho, lakini ambaye unakwenda kumpa Mavunde, kuna nini hapo? Inatutia shaka.
Inatia shaka.
Kusema kwamba zawadi Mavunde bwana. Mavunde anataka zawadi umri ule bado anataka zawadi.
Haikuogopeshi.
Mimi inaniogopesha kunipa zawadi akampe Mavunde. Umri ule mbunge akapewe zawadi. Kuna nini? Ajaribu kidogo maneno ya kuongea vizuri. Unajua hapa mjini unaweza kuongea neno alafu likabadilishwa kwa kimisamiati ikawa kitu kingine.
Kwa hiyo limebadilishwa.
Sasa ajaribu kidogo kuangalia. Hapa sio Burkina Faso. Hapa ni misamiati misamiati tu.
Tunaenda.
Unaweza kuzungumza neno zuri kabisa, lakini watu wakajaribu, watu wa pwani wakalibadilisha neno likawa lina tafsirika kivingine.
Ila kwenye makaratasi wachambuzi 90% Simba Sport Club wanaingia kama underdog kwa Young Africans. Tukianza kwenye safu ya ushambuliaji, Young Africans wamekuwa na contribution ya mabao mengi sana, ila nyie safu ya ulinzi mmekuwa hamjaruhusu magoli mengi, magoli 8 kwa magoli 9.
Mimi nafikiri haiwezi kusema Simba naingia kwa Yanga underdog.
Sikafungwa mara 4, alafu Yanga yuko juu.
Underdog hatuchukulii kufungwa hivyo. Underdog tunaangalia maendeleo aliyoipata mtu. Simba ni katika timu 10 bora Afrika. Leo unasema Simba underdog kwa Yanga?
Wanasema ndani wenyewe.
Swala hilo mimi sijawahi kuona hata siku moja umchukulia underdog eti kwa sababu kafungwa. Hapana, tunaangalia uwezo na mafanikio aliyoyapata timu husika ndani ya miaka kadhaa, ndani na nje. Kama ukupata hapa, lakini je, Afrika umeyapataje? Simba ameshaingia robo finali karibuni mara 6. Leo unasema Simba underdog anakwenda kucheza mchezo huu underdog kwa Yanga?
Labda wachambuzi walianza kwa ndani, manake Young Africans mara 3 mfululizo kachukua ubingwa, na hiyo kuchukua ubingwa Simba Sport Club wamekufa.
Underdog, unajua unapozungumzia underdog, underdog iembe timu kama Coast ikicheza na Yanga underdog, sio Simba. Ndio maana inaitwa derby. Sawa sawa, ndio maana imeitwa derby.
Uzani sawa tu
Hapa wametukosea heshima, au walioandika makaratasi au kama itakuwa ni wachambuzi, ni waombe tuwafute kauli yao.
wamewakosesha.
Wametukosea heshima sana. Waseme tunakwenda dabi inaheshimiwa. Kila mtu anaiheshimu. Dabi itakwenda kuamua ndani ya dakika 90. Japo maneno yote tunayozungumza mitaani yale yanakuwa kuzungumza, lakini dabi ina heshima kubwa ndani ya dakika 90 ndio inakwenda kuamua. Sasa wakisema Simba anakwenda kama underdog, unanichukulia mimi kama Coast nini? Ni kunidharau. Tunawaomba wafute kauli hiyo.
Simba club kubwa.
Simba ni klabu kubwa Afrika. Mimi ni giant Afrika. Yanga yuko chini yangu. Unapozungumza vilabu kubwa Afrika, Al Ahly nani? Mimi mtu wa 7. Mtu wa 7. Na kama mwaka huu nitafika finali kwenye hii shirikisho, maana napanda juu. Nimeshawashusha kina Wydad kina TP Mazembe kwa chini yangu. Sasa leo unaniita mimi underdog kwa Yanga kweli?
Tuje
Hapo wameleta kishabiki zaidi.
tumalize na hili. Arajiga anaamua hiyo mechi, na kwenye mechi 4 Arajiga alizoamua Young Africans kashinda 3 kwenye dabi. Arajiga tena ndani.
Mimi niseme tu kwa niaba ya wana Simba, kwa niaba ya mpira wa Tanzania, kwa afya ya mpira wa Tanzania, Arajiga aende akachezeshe sheria 17 za mpira kesho kutwa. Sheria 17 za mpira. Hatuhitaji makando kando. Sasa hivi kwanza hata kwenye kwenda juu kiurefari yeye yuko juu zaidi. Nafikiri baada ya mechi anakwenda kucheza mechi ya Botswana 8 kombe la dunia, kufuzu kombe la dunia. Sasa asilete haya madudududu yake.
Tuendelee kwa Arajiga.
Akachezesha sheria 17 za mpira kwa sababu sasa hivi yeye ni refari mkubwa Afrika. Unapopewa mechi kubwa kama zile Botswana sio na Nigeria sio na nani, si mchezo. Huwezi kwenda kuleta kwa sababu kama utazoea kuchezesha kimadudu madudu kule hawatakuelewa. Sawa?
Arajiga amekuwa ananyoka sana.
Katika hizi mechi tulizocheza hapa katikati Alizochezesha yeye, hasa tunapocheza na Simba na Yanga, mara nyingi huwa anakuwa wrong.
Anakuwa wrong.
Anakuwa wrong. Umekuta hata juzi mechi tumecheza na Azam, bado kidogo kuna vitu vingine alikuwa sio kwamba hajui, bali alikuwa anafanya kusudi. Sio kwamba hajui.
Anafanya kusudi
Mmekuta pale kuna mpira pale. Mpira linesman ameshanyosha kibendera, kauacha mpira uchezwe mpaka umetoka kona, ndio anaangalia kumbe linesman. Na sasa ile kama lingekuwa goli Azam wangekubali, wameshafunga goli. Alafu unalikataa, unamwangalia linesman. Sasa awe makini kucheza na vibendera wake. Sawa? Kwamba vibendera wanaonyesha nini na yeye anaonyesha nini, ili waende pamoja, ili kuondoa malalamiko kwa watu wengi, utata kwa watu wengine.
kuondoa utata. Kwa mashabiki wa Simba Sport Club mmekuwa wahanga sana wa penati na Arajiga hatoi sana penati.
Sisi sio wahanga wa penati. Sio wahanga wa penati. Mkisema wahanga wa penati mnakosea. Mkisema wahanga wa penati mnatukosea. Mnaikosea Simba Sports Club. Muiombe radhi. Tunataka muombe radhi.
Tuiombe radhi.
Forward ile ni kali. Forward ile ni kali. Wakati wote wanaingia kwenye boxi, mabeki wanashindwa nifanyeje? Afadhali hapa nifanye kama aliyofanya Suarez. Pengine nimkate mtu, ikitokea penalty itatoka bahati mbaya. Kama alivyofanya Suarez, alijitoa yeye kwa kuiokoa nchi yake Uruguay. Penalty kweli Asamoah akatoa nje. Lakini kama angeacha alikuwa amekufa pale. Sawa? Sio kwamba ile forward ya Simba ni kali, utatoa penalty tu. Kwa sababu wewe hata ufanye nini, muda wote wanakuhemea kwenye box tu.
Sako.
Muda wote kwenye box. Sasa kama wanakuhemea kwenye box, forward yenyewe akina Baka, unategemea nini?
Mabeki.
Hii ya kurusha miguu hivi, Ya kurusha miguu kama wakimbia mbio.
Beki bora hiyo.
Si bora wapi? Si ndio unaigura unamkata mtu? Ndio maana tunamtaka Arajiga akachezeshe ile 17 za mpira. Tumemkubali Arajiga akachezesha ile 17 za mpira, kuchaguliwa kuwa refari wa kwenda kuchezesha mechi kubwa hii ya Botswana, na pia anakwenda kuchezesha nafikiri ni Chani, nafikiri kama hicho. Fainali za Chani anakwenda. Sawa sawa. Kwa hiyo abadilike. Tunamuomba pale akafuata sheria 17 tu za mpira zile alizosomea. Vitu vingine maneno ya watu wa mitaani na nini asisikilize. Yeye angalie kile alichokisomea. Sawa, hakuna kubalance kitu. Eti mtu atasema oh, pengine umetoa penalty 5. Tunaona Ulaya penalty penalty tu.
Inawekwa.
Ukiweka weka pale. Habari ya kukaa kocha toa penalty 5 na anakosea wachambuzi. Hivi vitampotezea?
Mguu na mkono asiweke penati.
Weka pale. Weka pale tu wenzetu. Kwa sababu penalty ni moja ya sheria ya mpira. Kama ingekuwa penalty sio sheria ya mpira, FIFA usingeiweka kwenye sheria 12. FIFA wameiweka kwenye sheria 12.
Ila utolewaji wake sasa watu inakuwa kama wa matata matata.
Sio utolewaji wake utata utata. Shida sisi huku. Shida huku sisi. Mimi sana natupa lawama sana kwa wachambuzi. Wachambuzi ndio wanapotosha watu. Hao wanajiita wachambuzi. Wakati sio wachambuzi. Mtu unakuta tu mtu katoka kumuuza embe leo anakaa kwenye radio mchambuzi. Mpira unaujua? Sisi Ulaya tunaona wachambuzi wote wamecheza mpira. Sawa, wachezaji wote wamecheza mpira.
Si hata hapa wamesomea.
Wale wachambuzi wote wamecheza mpira. Tunawakuta kule Ulaya wote wamecheza mpira. Wakina Puyol, wakina nani, wale kwa pale. Wewe umekuta kuna shabiki anakukaa mtu kama shabiki tu, alikuwa mshangiliaji anakukaa kwenye studio anachambua mpira.
Kumbe kuna mashabiki bongo hapa. Kumbe kuna mashabiki.
Hata Mzee Saidi leo anachambua mpira. Mzee Saidi anaitwa Wasafi na kuchambua mpira.
Huyo mzee Saidi si shabiki, anawakilisha nyie Simba.
Nasema hivi, hata Mzee Saidi leo anaitwa kwenda kuchambua mpira. Tusichukulie maneno ya kwenye kahawa na kwenda kuchambua mpira. Tunakosea. Tunakosea. Sawa sawa. Sasa matokeo yake ndio hayo. Wao ikitolewa penalti wanaanza kuleta maneno maneno ya majungu majungu ili kutaka tu pengine kujipendezesha, waende Samora wakapewe bahasha. Unaona aonekane, si unaona bana tetea kule, si unaona hivi na hivi, kuwatisha marefali. Marefali wasitishike. Penalti hata ikiwa 50 weka pale. Ndio sheria 12 hiyo.
Baya ubwela.
Kwa mfano kitu cha ajabu zaidi, kilichonishangaza zaidi, kuna mechi ilipita hapa. Yanga amecheza na KMC, kapewa penalti 2 pale, moja Zikia akakosa. Sijamsikia mchambuzi yote asubuhi aliongea.
Watu wanasema zile penalti zilikuwa
Wakanyamaza. Tumepata penalti sisi Shinyanga, si wapi Tabora. Ya Mpanzu, yacha na Mungu ya Mpanzu.
na Namungo.
Kelele zikazuka asubuhi. Zile mbili mbona mzungumzi?
Labda kutoka mazingira.
Hakuna, kakatwa yule mtu kwa sababu Mpanzu alimiliki mpira. Yule ni mchezaji mkubwa. Alipoingia kwenye box, sio kama baadhi ya wachezaji wetu wakiwa kwenye box bado anakuwa muoga. Kwa sababu forward ukishaingia kwenye box wewe ndio mfalme. Sawa? Wewe ndio mfalme. Beki anakuwa mtumwa. Sasa beki yule wa kule alivyokuwa mjinga, akaupeleka mguu. Kwa sababu penalty aliyopewa ya Mpanzu ndio tuliopewa sisi Hassan Kazi, aliyopewa Yanga ya Aziz Ki na Hassan Kazi.
Watu
Kama ile chali muingizia mguu.
wanasema zile penalti za nanilii zile za Namungo asilimia kubwa zilikuwa za mashaka mashaka.
Hakuna mashaka. Mtu unamwona anakata kabisa anafyeka.
Mtu anafika kabisa kama panga la katamua. Isitolewe penalti. Hayo ni maneno yao tu. Sisi tumeshapata point 3, tunawaomba marefali wao wasimamie kile walichokisomea. Wasimamie walichokisomea, wasisikilize watu. Sawa, maneno ya watu siku zote hayaishi. Hayaishi. Hakuna mtu hata ukiwa kiongozi kwamba wote watakupenda, hapana. Kuna wengine watasema uongozi wako mzuri, wengine watasema hafai huyo, hafai. Sasa wewe unatakiwa uongoze tu kutokana na misingi ya uongozi, sio kufuata watu.